Likitajwa jina la Baltasar pengine lisiwe geni kwenye masikio ya wengi, lakini leo hii aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea, Baltasar Engonga Ebang amehukumiwa kifungo cha miaka 18 jela kwa ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 230 za serikali. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari nchini humo, Baltasar alijipatia shilingi milioni 209.3 ambazo nyingi zinadaiwa kutumika katika maisha ya kifahari, wakiwemo wanawake na anasa nyinginezo binafsi. Kesi hiyo iliyoanza siku ya Jumatatu pia ilihusisha maafisa kadhaa wa zamani wa shirika la umma, ambapo waendesha mashtaka walisema mpango wa ubadhirifu uliratibiwa na Bwana Baltasar wakati akiwa mkurugenzi mkuu kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020. Chombo cha habari cha Libre Par kiliripoti kwamba upande wa mashtaka ulitaka apewe adhabu kali ikiwemo miaka 8 kwa ubadhirifu, miaka 4 na miezi 5 kwa kujitajirisha na miaka 6 na siku 1 kwa matumizi mabaya ya mamlaka. Mnamo Novemba mwaka 2024, Bwana Baltasar alikumbwa na kashfa zaidi baada ya kanda nyingi za video chafu kusambaa mtandaoni kuripotiwa zikimwonyesha akifanya ngono na zaidi ya wanawake 40. Kanda hiyo iliyosambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii ilifichua matukio yanayodaiwa kurekodiwa ofisini kwake, katika hoteli, vyoo na hata kando ya mto. Wanawake wengi walitambuliwa kuwa ni wake wa maafisa wakuu wa serikali, familia na wasaidizi wake wa kibinafsi, ambapo Bwana Baltasar anadaiwa kuwa ni baba wa watoto 6 na inasemekana kurekodi zaidi ya video 400 za ngono. Kufuatilia ufichuzi huo, Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo alimteua Zenon Obiang Obiang Avomo kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa wakala wa fedha. Kisha serikali ikaendelea na uchunguzi kuendesha mashtaka ya Engonga ama Baltasar kwa utovu wa nidhamu alioonyesha na kufanywa na kashfa ya kanda yake ya ngono pamoja na uhalifu wa kifedha. Bwana, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatimaye Bwana Baltasar ameweza kupokea zawadi yake nono hiyo ya kifungo cha miaka 18 gerezani. Una yapi ya kusema kuhusiana na Bwana Baltasar? Na wenda sio mgeni sana kwa namna ambavyo story yake ama habari yake ili trend. Mimi langu jina naitwa MC Mwaka, informer wako mara zote na kufikishia habari zote hot na muhimu kwako. Tafadhali usisahau kusubscribe.